Watu wote ambao wako mu magroupe ya maréseaux sociaux wenye wanakamata maaudio au mavideo zenye zinaleta avantage, zenye zinafanya propagande ya ennemi. CNPSC iko na programme ya kufanya mafilature. Ukikutaniwa huko mu groupe ya réseaux sociaux, groupe WhatsApp, na tunakukamata ulitia audio yenye inafanya propagande ya ennemi, CNPSC mesure tunazikamata ni kukamata ule mtu tunamfunga. Tukiona unakamata video ya Willy Ngoma eko naongea, video ya Bertrand Bisimwa, video ya Corneille Nangaa eko naongea, mtu ambaye tutamkamata ku groupe, tukikujua kazi yako ni kukufunga. Musi watu wasilaumu. Ndio maana tuliita media kuba préparer, kubambia watu wafanye attention. Tukikukamata unatia propaganda, unatia video au audio, tutakufunga. Tunakataa watu kufanya propaganda kumedia, kufanya propaganda ya adui. Kuna watu ambao wanaweza fanya propaganda ya adui bila kujua. Kuna mtu anakamata video ya Willy Ngoma, anaikamata anaisambazia watu. Kuna watu wanakamata nani picha za Corneille Nangaa anasambazia watu. Ule mtu ajue kama ile video ambayo yeye anatuma anafanya propaganda bila kujua. Na ndio maana watu tulisumbuliwa sana na ignorance ya kutokujua. CNPSC inakamata ma mesure juu ya watu ambao wanatuma zile video au watu ambao wanafanya maaudio zenye zinafanya campagne kwa ennemi. Tutawakamata wote, tutawakamata. Hiyo ni message ya kwanza kwa réseaux sociaux na ku jeunesse benye bako na Android.